Bwana ni mwema na wakati wote. Mungu awabariki sana waimbaji kwa wimbo wao mzuri, mnasemaje? Lakini pia Mungu na atubariki sote kwa kuweza kufika siku ya leo. Ni dhahiri ya kwamba zipo ratiba zingine ambazo zilikuwa zinatakiwa ziendelee, lakini tumekubali kuziacha kwanza tuje kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuwa wastahimilivu katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa sababu tunaendelea na masomo yetu kama tulivyoanza, na leo tunaendelea, ni siku ya 5. Kwa hiyo nitambue wageni walioweza kufika leo tu, yaani kwamba tangu tumeanza leo ndio wamefika. Kama kuna mtu wa namna hiyo. Okay. Wale ambao walikuwepo tangu siku ya kwanza hadi leo. Okay. Waliohudhuria siku mbili tu kati ya zote 5. Okay. Kumbe kundi lote lipo. Anyway, tunamshukuru Mungu kwa yote. Karibuni sana. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako na litukuzwe sana katika masaa haya. Twaja mbele zako tukileta sifa na shukrani kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema tangu tulipotawanyika jana, na leo umetukutanisha tena. Tumekwisha kupokea mibaraka kupitia somo la uchumi, na sasa tunakualika ukaseme nasi kupitia neno lako. Karibu Yesu Kristo, ukawe mwalimu mkuu, ukawe mhubiri mkuu, lakini pia utuandae kupitia neno lako hili tuweze kustahili kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Tubariki sote kama tulivyo, na hata kundi la watu ambao hawajafanikiwa kufika lakini walitamani wafike, mibaraka yako isiwapungukie. Lakini wale ambao wameshindwa kwa namna moja au nyingine, wakumbushe waone umuhimu wa kuendelea kuisikia sauti yako. Asante Yesu kwa kuwa umwema, nasi twajinyenyekeza katika miguu yako kuanzia mwanzo wa kipindi hiki na hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeuliza kama kuna wageni waliofika leo, naona kama vile hamna. Je, kuna wageni ambao si Waadventista wa Sabato lakini wamependa kushiriki nasi katika ibada ya leo? Wapo watu wa namna hiyo? Oh, hawapo. Anyways, karibuni wote ambao mmeweza kufika, lakini pia tuzidi kuwaalika wapendwa washiriki nasi mibaraka hii. Mnasemaje? Yeah. Ni kukumbusha kidogo, tumeimba wimbo namba 172, lakini huu wimbo una ujumbe mzito sana. Unaendana na somo letu ambalo linasema ufalme wa Mungu umekaribia, tukae namna gani? Tukae chonjo. Katika ubeti wa 4 nilipokuwa nikiuimba mara kadhaa, unasema kutakuwepo na utengo. Kutakuwepo na nini? Na utengo. Maanake kutakuwepo na mgawanyo fulani. Lazima kutapatikana makundi hapa. Watalia watu wa namna gani? Waliomwasi Kristo watafanya nini? Watalia. Kumbe utengo huu utakuwa na kundi linalolia, na kwa tafsiri nyingine litakuwepo kundi linalofanya nini? Linalofurahi. Anasema cha kutisha kitambo kile Kristo ajapo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atakapokuja itakuwa ni mwisho wa historia ya dunia, na maisha katika sayari hii ambayo ni sayari dunia hayatakuwa yana exist ya maisha ya dhambi. Tunafunga historia hii na kuanza maisha mengine. Kwa hiyo unapouimba wimbo huu unatosha kuwa ubiri la kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, na Yesu atakapokuja kutakuwa na makundi mawili, kutakuwa na mgawanyo, kutakuwa na kutengwa. Yawezekana wewe au mimi nikatengwa na rafiki yangu, nikatengwa na familia yangu, nikatengwa na jamaa yangu, nikatengwa na mchumba wangu, au nikatengwa na mke wako, au mke wangu akatengwa na mimi. Kwa sababu gani? Muda utakuwa umefanya nini? Umekwisha.
Kwa hiyo Yesu atakapokuja kutakuwa na utengo. Hii ni beti waga nikitathmini nafikiria kwamba wimbo huu ulikuwa unatosha sisi tuweze kuhubiri ujumbe huu kwa muda wa wiki mbili, alafu tufunge historia ya mahubiri haya. Lakini bado tutaendelea kujifunza katika habari za ufalme wa Mungu unapokaribia. Tunakaa chonjo katika nyanja mbalimbali. Yapo mambo ambayo yamekuwa ni changamoto katika kuyaelewa, katika kuyaelewesha, au katika kuyafundisha na katika kuyahubiri. Ndio maana tunakumbushwa juu ya uhusiano wa Mungu na maandiko matakatifu. Tukajifunza siku ya kwanza, lakini bado tukajifunza uhusiano kati ya ufalme wa Mungu pamoja na nini? Na Mungu mwenyewe. Na bado tukajifunza uhusiano wa Mungu pamoja na ukweli kuhusiana na uumbaji. Na tumekuwa tukijifunza. Na jana tukaona uhusiano uliopo kati ya ufalme wa Mungu pamoja na nini? Na sheria ya Mungu. Lakini leo tunalo somo la tano linasema ufalme wa Mungu na ukweli, ukweli kuhusu nini? Ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu nini? Ukweli kuhusu Sabato. Fungu elekezi au fungu kuu ambalo litaongoza somo la leo linapatikana katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13 hadi wa 14. Nadhani kama watakuwa wamefanikisha wataalamu wetu kudisplay tutakuwa tunaona. Imeandikwa, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika nani? Katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakurisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Haleluya. Hili ndio fungu elekezi. Ufalme wa Mungu una uhusiano juu ya Sabato. Ndio maana fungu linatuambia yapo mambo ya kuzingatia katika Sabato hii, kama mimi au wewe tusipogeuza miguu yetu kuihalifu, lakini pia tukashindwa, tukaacha kufanya mambo yetu yanayotufurahisha sisi, yani anasa zetu, tukaitii na kuiheshimu na kuipa utukufu wake, ndipo Bwana anasema ahadi yake ni kwamba atatupandisha mahali pa namna gani? Pa juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikasema yawezekana tunaweza tukatamani kuwa na maisha mazuri yenye furaha, tukatamani kufanikiwa, tukatamani kuwa matajiri. Miongoni mwa mambo hayo kuyafanikisha ni kuitunza Sabato kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mbaraka wa pekee katika nini? Katika Sabato. Yawezekana usielewe, lakini Sabato, Mungu amejaribu kuweka dhana hii kwa sababu fundisho hili lina umuhimu wake. Tunajifunza habari za ibada ya kumtukuza Mungu na wajibu wetu, tunao wajibu wa kumcha Mungu aliye Mungu ambaye ni muumbaji wa mbingu na nini na nchi, na msingi wa kumwabudu Mungu ambaye ndio muumbaji kama viumbe vyake, Mungu anajaribu kuufunua na kuudhihirisha kwa kuupa siku maalum ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomwabudu Mungu katika siku ya Sabato kwa ibada ya kweli, ni tofauti na ibada zote unazozijua wewe. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Ipo siri ya ibada ya siku ya Sabato. Hakuna mtu asiyefahamu kuhusiana na Sabato. Wito wa kwamba njooni tusujudu, tuabudu, tupige magoti na tumwabudu Mungu ni kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, na Sabato yeye ndiyo mwanzilishi wake. Yaani siku ya Sabato Mungu mwenyewe alistarehe, akafanya nini? Akapumzika, Akatulia, akaitakasa, akiwa na makusudi maalum ya kwamba hata sisi siku hiyo imetupasa kustarehe, kusitisha shughuli zetu, kusitisha mambo yetu ambayo yangetupa stress, ambayo yalitupatia stress, turuhusu relief ya ubongo, ya mwili, na tuelekeze katika kumwabudu nani? Mungu wa mbinguni. Hakuna mtu asiyetambua kuhusiana na Sabato leo, ndio maana ninakwenda. Sabato ni pumziko, lakini pumziko tunalizungumzia hili ni pumziko takatifu, na mwanzilishi wa Sabato ni nani? Ni Mungu mwenyewe, si mwingine. Ulimwengu mzima unajua juu ya Sabato, isipokuwa unashindwa kukiri juu ya siku ya Sabato. Lakini ulimwengu mzima pia unatambua ya kwamba siku ya Sabato ni siku ya namna gani? Siku ya saba. Tunaelewana hapo sasa? Siku ya saba ulimwengu mzima kabisa unafahamu ni siku ya Sabato, lakini unashindwa kukiri ya kwamba Jumamosi ndio siku ya Sabato. Mimi nataka niende moja kwa moja kwenye point, maana sitakuwa leo kukufundisha maana ya Sabato, sijakuja kukufundisha Sabato ya kweli ni ipi, lakini nakufundisha ukweli kuhusiana na Sabato hiyo kwa kitu cha pekee ambacho tutataka tukihusianisha na ufalme wa Mungu. Sikiliza, siku ya saba ambayo ni Jumamosi ni Sabato ya Bwana Mungu wako, maana katika siku sita Bwana aliweza kufanya mambo yote ambayo unayaona katika dunia hii yenye kupendeza na kuvutia, na ikiwemo sisi wanadamu. Na siku ya saba Mungu akastarehe, Mungu akapumzika. Na umuhimu wake huu ni kumbukumbu ya uumbaji. Alihitaji kuweka kumbukumbu ya uumbaji katika fikra ya mwanadamu. Maana unapopumzika unatafuta sababu ya kupumzika ni nini? Ni kwa sababu Mungu alipumzika. Haya, kama Mungu alipumzika, mimi inanihusu nini kupumzika? Aha, kama mimi nimeumbwa na Mungu, yanipasa kufuata kila agizo la nani? Na Mungu, na kile anachokiagiza nikifuate. Na Mungu ameagiza, anasema ikumbuke siku ya namna gani? Ya Sabato uitakase. Huyo muumbaji ametukumbusha, na umuhimu wake ni kutujengea dhana ya kumwabudu kwa njia ya kukiri kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado nakukumbusha, unapofanya ibada unakiri uwepo wa Mungu katika maisha yako, uwepo wa Mungu ulimwenguni kote. Kwa hiyo yeye ndiye muumbaji na sisi ni viumbe wake. Kuitunza Sabato ni ishara ya utii wetu kwa Mungu yule wa kweli, yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ni utii, ni ishara ya utii. Ni ishara ya utii kwa sababu tutakuwa tumesikia sauti ya nani? Ya Mungu. Ni ishara ya utii. Ni ishara ya utii. Lakini sijataka kuzungumzia mambo hayo sana. Twende kwenye umuhimu wa Sabato. Kwa nini Mungu alikusudia kuwe na swala linaloitwa Sabato? Au kwa nini Mungu alitenga siku maalum ya ibada? Kwa nini Mungu alitenga siku ya Sabato? Na kwa nini Mungu aifanye kuwa siku ya saba na hakutaka iwe siku ya sita? Kwani angeshindwa kufanya siku tatu amaliza uumbaji, alipofika akapumzika tena akaendelea baada ya siku tatu na akapumzika? Si alikuwa inawezekana? Lakini Mungu aliamua kutengeneza historia nzuri ya mlolongo wa uumbaji na baadaye akaamua kupumzika. Umuhimu wa kwanza ni kwamba ni ukumbusho wa uumbaji tunaipata kuanzia Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maana Mungu anasema baada ya kuwa ameumba vitu vyote na kutizama akaona kila kitu alichokiumba ni chema, siku ya saba Mungu akaamua kustarehe, kuweka dhana ya ukumbusho na kumbukumbu ya uumbaji kwa viumbe vyake vyote. Kwa tunapokuwa katika Sabato takatifu, katika masaa ya Sabato na kumwabudu Mungu, tunakuwa tunakumbuka kazi kubwa Mungu aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio umuhimu wa kwanza. Wa pili ni ishara ya kukombolewa. Maana nasema Israeli hata wakati ilipokwenda katika nyakati zile za utumwa, walipokuwa Misri, hawakupata nafasi ya kumwabudu nani? Mungu. Kwani Mungu hakuacha tu hilo swala liendelee? Lakini Mungu kwa kuendelea kuitunza kumbukumbu hii, kwa sababu taifa la Israeli lilikuwa taifa teule, akaamua kulikomboa. Na angalia madai yaliyokwenda ni kwamba Musa anamwambia Farao, Bwana Mungu ameagiza watu hao waende wakafanya nini? Wakamfanyie nini? Ibada. Hivi mnaelewa vizuri hapo? Bwana Mungu ameomba ya kwamba watu hawa anataka waondoke wakamfanyie nini? Ibada ya kweli, ibada takatifu. Ni ibada ipi? Si kwamba walikuwa wamlilii Mungu, si kwamba walikuwa waombi. Kwa mateso yale waliomba, kwa mateso yale walilia. Tena wakati fulani walihisi Mungu, Mbona amewaacha wanyanyasike, wafanyishwe kazi ya kitumwa kwa namna ile? Mbona Mungu amewatelekeza? Lakini Mungu alikuwa akiandaa mpango wa nini? Wa ukombozi. Na hakutaka chochote kile, ahitaji watoke katika ile maisha ya kuvunja Sabato, maana walifanyishwa shughuli hadi siku ya nini? Sabato, hadi siku ya ibada ya Mungu walifanya kazi, maana mtumwa huna sheria juu ya bwana wako. Lakini Mungu akahitaji waondoke. Na anasema katika habari za Israeli, ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 mstari wa 15, walivunja Sabato wakiwa kule na wakupata nafasi ya kumfanyia Mungu ibada. Lakini unaona hata baada ya kuwa mapigo yametembezwa mengi, Mungu ana Musa alipokwenda mbele za Farao, Farao alipomuita anamwambia, hebu ondokeni ninyi pamoja na watu wa namna gani? Waisraeli, mtoke katika jamii ya watu wa Misri, mwende huko mkamfanyia ibada Mungu wenu. Maana amefikwa kilele cha machungu na majonzi ya mapigo Mungu aliyatoa. Kwa hiyo Sabato ilikuwa ni ishara ya ukombozi, kukombolewa. Inatukumbusha juu ya ukombozi ambao Mungu anaufanya, kwa sababu tunapokuwa katika ibada tunaanza kujifunza historia yetu tangu kuanzia kizazi cha kwanza ambaye ni Adam mpaka leo hii Israeli ya leo, ya kwamba Mungu bado anatupenda, anahitaji tumtukuze na kumwabudu. Lakini pia Sabato ni ishara ya kutakaswa, maana anasema kisha neno la Mungu nasema na katika Kutoka 31 mstari wa 13 nasema, nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika Sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kwa hiyo tunapoitunza Sabato tunatakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wote wanaoitunza Sabato na kuishika vyema wametakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watatakaswa. Wanafanya nini? Wanatakaswa na wametakaswa wote washikao Sabato. Maana anasema mtatambua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Ukihitaji utakaso, imekupasa kuwa mwaminifu katika ibada ya Mungu, hususa katika siku ya saba ambayo Bwana ametenga maalum. Ungana na Mungu katika pumziko hili takatifu. Lakini bahati mbaya, siku ya Sabato tumekuwa ni siku ya kupumzika sana, kulala zaidi, maana moduli hizi zimetuchosha. It's a day to sleep. Hello. Ndio siku ya kumtembelea shosti na rafiki yako wa A level na wana wa wapi? Wa O level classmate. Ndio ratiba zetu nyingi, si ndio bana? Zimekuwa hivyo kwa sababu tumeshindwa kuona umuhimu wa nini? Wa Sabato. Tumeshindwa. Lakini Mungu anatuambia ni ishara ya kutakaswa. Je, tunatakaswa kwa kufanya hivyo? Tutatakaswa kwa kulala siku ya Sabato? Kwamba nilikuwa na testi nzito, yani hiki kitu kizito kilichokuwa kichwani. Sasa Sabato ngoja nifanye nini? Nipumzike. Yaani mtu anasinzia mpaka saa 6 kabisa. Anatoka pale, mnatoka ibadani, mnaungana naye kwenda wapi? Cafeteria au Ujashi. Na mkirudi anakuambia ni Sabato, ili nisitende dhambi, nisinzie tu. Anarudi tena kufanya nini? Si ndugu yangu, utakaso wa Mungu katika siku ya Sabato hautakuja kwa njia hiyo. Ndio maana tumepewa siku za kuhangaika na kuparangana. Lakini pia ni ishara ya utii wetu kwa Mungu, maana hapa ndipo penye subira ya watu gani? Watakatifu, wale wazishikao na kuzitunza amri za nani? Maana Sabato ni miongoni mwa amri 10 za nani? Za Mungu, tena amri zenye uhusiano wa mwanadamu na nani? Na Mungu. Katika kuitunza Sabato na kuishika Sabato kikamilifu, huko ndiko kutangaza upendo wangu mimi pamoja na nani? Na Mungu. Huko ndiko kumpenda nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni ishara ya kuokolewa kwa imani. Nadhani hilo habari nimezungumzia habari ya ukombozi na kuokolewa vinalandana. Lakini pia ni ishara ya kupumzika katika Kristo, maana amenena siku ya Sabato mahali fulani ya kuwa Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, basi imesalia raha ya namna gani? Ya Sabato kwa watu wa Mungu. Ni furaha katika pumziko, kila mtu anafurahia. Ndio maana hata ikifika likizo katika masomo huwa tunafanya nini? Si tunafurahia likizo jamani. Nasema angalau ila hii semester ilikuwa hot sana kwangu, lakini Mwingine anasema ngoja kabisa nikamtembelee na fulani, au ngoja niende mahali fulani nikachukue likizo kabisa nipumzike, nifurahi ndani ya nini? Ya likizo. Kwa hiyo ni ishara ya pumziko katika Kristo. Tunaungana na Yesu kupumzika, maana ni furaha katika siku ya Sabato. Anasema kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyofanya nini? Alivyostarehe. Sasa dhana kubwa ya leo au kiini kikubwa ni hapa. Ipo dhana inayosema Sabato ilibadilishwa, na hiyo ndio imekuwa changamoto. Ndio maana nimetangulia kusema hakuna mtu asiyetambua juu ya Sabato, lakini watu au ulimwengu umeshindwa kukiri juu ya kuitunza Sabato na Sabato yenyewe takatifu katika usiku yake saba au katika siku yake ya saba ambayo ni siku ya Jumamosi, lakini imebaki katika hangover kwamba Sabato imebadilishwa, imetoka katika utakatifu wa siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya saba na kwenda katika utakatifu wa siku ya kwanza ya juma. Hapo ndipo pamekuwa na shida. Lakini ili tujue ya kwamba Sabato ilibadilishwa au haikubadilishwa, inapaswa tumtambue aliyebadilisha. Si unanielewa sasa hapo vizuri? Maana hatuwezi kusema imebadilishwa bila kujua muasisi wa mabadiliko hayo. Kama tunatambua muasisi wa Sabato takatifu katika siku ya saba ni Mungu mwenyewe, na ndiye aliyeanzisha, na ameonya kabisa ya kwamba ni agano la milele kwa vizazi vyote. Sasa kama alikuwa muasisi wa kuanzisha Sabato, ni nani muasisi wa mabadiliko? Je, ni Mungu mwenyewe ndio muasisi wa mabadiliko hayo, au Yesu Kristo ndio muasisi wa mabadiliko hayo, kwa madai ya kwamba agano jipya liliposimama ndipo agano la kale likafanya nini? Likaacha kusikika iliyonena tangu enzi na misingi ya uumbaji wa dunia hii? Au je, wanafunzi walipewa mamlaka ya kubadilisha Sabato? Hayo ndo maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza, je, ni Mungu Baba ndio mhusika? Sikiliza Biblia inasemaje. Mungu anasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitaibadili neno litokalo midomoni mwangu. Maana hata Sabato imeandikwa, ikumbukeni siku ya namna gani? Ya Sabato. Ni sauti ya Mungu, ni maneno ya Mungu, na Mungu anasema hawezi kulihalifu neno lililotoka katika midomo yake. Na Zaburi inazungumzia habari hiyo, Zaburi 89, nadhani watakuwa wamedisplay wahusika safi sana. Na Mungu anasema kwa kuwa mimi ni Bwana, sina kigeugeu. Mungu hageuki kama tulivyo wanadamu. Mungu hana kigeugeu kama tulivyo wanadamu. Na bado mtunga Zaburi anasema kwamba maagizo yake yote ni amini, yamethibitishwa namna gani? Milele na milele. Kwa hiyo haiwezekani Mungu aliyeiumba na kuanzisha Sabato eti tena akaibadilisha. Hapana. Kwa majibu hayo ya kwamba Mungu hawezi kulitangua agano lake na agano lake ni la milele, lakini pia Mungu hajawahi kuligeuka neno alilolitamka, basi Mungu Baba si mwasisi wa mabadiliko hayo. Tunaelewana hapa? Je, ni Yesu Kristo? Maana madai ni kwamba Yesu alipokuja na akagongomewa msalabani, yote yalifanya nini? Yalikwisha. La hasha. Sikiliza. Mwana wa Adamu, sasa basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa namna gani? Kama Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato, na hata Sabato yeye ndiye mwasisi wake, kwa kuwa Mtume Yohana anajaribu kuhubiri akisema ya kuwa vyote vilifanyika kwa nani? Kwa huyo. Tunapokuwa tukijifunza kuanzia Yohana 1 pale hapo kwamba mbingu zilipokuwa zikiumbwa kuna mwasisi wa uumbaji ambaye alikuwa ni nani? Yesu Kristo, na vyote vilifanyika kwake. Na kama vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, Yesu Kristo katika mianzo yake ya kazi, hata alipokuja hapa duniani, katika mahubiri yake, hata alipokuwa akihubiri mlimani, alitangaza na kusema hakuja kuitangua nini? Hakuja kuitangua Torati, sheria ya Mungu tangu ilipoandikwa, tangu ilipotamkwa, tangu Mungu alipoagiza. Yesu Kristo hakuja kuibadilisha, alikuja kutimiliza tu. Alikuja kutimiliza tu. Na ndio maana ilikuwa naye pia ni desturi yake, miongoni mwa desturi zake, ilipofika siku ya Sabato aliingia katika kanisa, alienda sinagogi kuabudu, alienda sinagogi kwa ajili ya ibada. Na tena Biblia inamshuhudia akipewa hadi Torati aweze kufanya nini? Kusoma. Sasa kama yeye alishika Sabato na ilikuwa ni desturi yake, yani tabia yake kwenda ibadani, ilikuwaje akaibadilisha? Jibu ni hapana, maana yeye mwenyewe anakana habari hii na kusema sikuja kufanya nini? Kutangua.
Halikutimilizwa. Kwa hiyo Yesu pia siyo mwasisi wa mabadiliko hayo. Na katika kuilinda Sabato, Yesu aliagiza wafuasi wake waombe mateso yasiwe siku ya namna gani? Mnakumbuka fungu hili na kulifahamu, si ndio? Anasema ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya namna gani? Sabato. Yesu anajaribu kusisitiza kwa kuonesha umuhimu wa siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu sio mwasisi wa mabadiliko hayo yanayodaiwa na ulimwengu. Vivyo hivyo, je, ni wanafunzi wa Yesu Kristo? Maana baada ya Yesu kupaa aliwaachia kuendeleza gurudumu baada ya kuambia kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa namna gani? Wanafunzi wangu, mkaihubiri Injili, mkawabatize watu waweze kupata wokovu. Yesu je, aliwapa mamlaka ya kufanya mabadiliko hayo? Sikiliza. Wanafunzi hata baada ya Yesu kufariki tu, wao wenyewe waliomba kuharakisha hata mazishi ya Yesu Kristo yasiingiliane na masaa matakatifu ya namna gani? Ya Sabato. Wanafunzi tu wa Yesu waliofu. Kama wangekuwa mabadiliko yalifanyika na waliruhusiwa, wasingeona umuhimu wa namna hiyo, lakini walifanya haraka kabla ya masaa ya Sabato yajaingia, wakahakikisha mwili wa Yesu umefanya nini? Umestirika. Tena hata wale wanawake walipokwenda walishaenda kushuhudia tu ya kwamba Yesu amelazwa hapa, hivyo siku ya Sabato ikiisha, mapumziko matakatifu yakiisha, tukisha kumwabudu Mungu, tutakwenda siku inayofuata kwa ajili ya kuupaka Mariamu mwili huu. Kwa hata wanafunzi wa Yesu na jamii yote iliyomzunguka bado iliendelea kuishika Sabato na kuabudu katika siku ya Sabato kikamilifu. Japokuwa walikuwa na hofu, lakini walijifungia katika masaa matakatifu. Labda tunaweza tukasema kwa sababu walikuwa bado wana hofu na Yesu alikuwa bado wana joto naye. Lakini bado hata baada ya kuondoka tunawashuhudia mitume wa Yesu wakiwemo akina Paulo waliendelea kufanya kazi Sabato hadi Sabato, Sabato hadi Sabato, kanisa kwa kanisa, jamii kwa jamii, falme kwa falme, kabila kwa kabila, walikwenda kutangaza Injili. Na ilipokuwa siku ya Sabato ilikuwa ni desturi yao kuwakusanya watu katika makanisa au katika sinagogi na kuweza kuwashuhudia maandiko na habari njema ya wokovu wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata wanafunzi wa Yesu hawakuhusika. Maana tunaona hata Paulo anashuhudiwa pia katika kitabu cha Matendo sura ya 13, ukisoma hapo utapata habari za mitume. Maana hata Paulo anasema ilikuwa ni desturi yake, akiingia mle walimo akahojiana nao kwa maneno yao maandiko matakatifu Sabato tatu mfululizo. Alikuwa akifanya sinagogi, lakini haikuwa hivyo. Anaposema desturi ilikuwa ni tabia yake. Sasa kama sio Mungu au sio Yesu na sio wanafunzi, ni nani aliyeibadilisha Sabato? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hawa watatu wanaonekana hawajahusika, ni nani aliyehusika na mabadiliko haya? Nani mwasisi? Sikiliza vizuri. Sabato haijabadilishwa, ni agano la milele kwa vizazi vyote. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Sabato haijafanya nini? Bado Sabato ni ile ile ya siku ya saba ambayo ni siku ya Jumamosi, na bado Sabato itaendelea vizazi hata vizazi. Na hata tutakapotoka katika ulimwengu huu, bado huko mbinguni Sabato tutaendelea kufanya nini? Isaya anashuhudia maandiko hayo. Sikiliza, dhana ya kubadilishwa kwa Sabato chanzo chake ni nje ya Biblia, sio ndani ya Biblia. Ni nje ya nini? Yaani ni nje ya sauti ya Mungu, bali ni mpango wa wanadamu, sio fundisho la Biblia Takatifu. Tambua kwanza hilo. Tunaelewana hapo sasa? Na Wakristo walioishi katika nyakati zile za Rumi hawakupendezwa na desturi ya Wayahudi, yaani desturi ya kuwa wanaabudu siku ya Sabato, maana miongoni mwa jamii ya Israeli ni Wayahudi. Kwa hiyo Rumi, tunapozungumzia Rumi kwa leo tunaweza kusema Roma, wakati huo ilikuwa na desturi zake za kipagani. Kwa hiyo haikupendelea kuendelea na dhana ile ya kuendelea kuabudu kama ambavyo Wayahudi au Israeli ilikuwa ikifanya kwa wakati ule. Na ndipo wakatamani kurudi katika sikukuu zao. Hapo ndipo tunapoanza kujifunza habari hizi. Na kuna mtu mmoja anaitwa Maxwell katika kitabu kinasema God's Care Volume 1 anajaribu kushuhudia kusema hakuna mwandishi yeyote wa karne ya pili aliyetetea utakatifu wa Jumapili kutokana na nini? Na Biblia. Yaani tunapozungumzia hapa ni utakatifu wa Sabato ambao unasemekana, ambao unafanya nini? Unasemekana. Siwezi kusema ambao umehamishwa, Ambao unasemekana kuhamishwa kutoka siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi kwenda siku ya Jumapili. La hasha. Na anasema hakuna mwandishi yoyote wa karne ya pili baada ya Yesu Kristo kuondoka aliyeshuhudia habari hiyo. Sio waandishi hao waliotajwa kama unavyoona, wote hawakuweza kushuhudia habari hiyo kwamba utakatifu wa Sabato ubadilika. Lakini mwanzo wake wa kuvunjika kwa Sabato na kuvunjwa kwa Sabato takatifu ni kwamba karne ya 4 katika mwaka wa 321 AD, Konstantini Mkuu ambaye nyakati hizo alikuwa akisimama kama papa, lakini pia alikuwa akisimama miongoni mwa wakuu wa Rumi, wa dini ya Rumi, alizungumza, alitoa amri ya kutokufanya kazi siku ya namna gani? Ya Jumapili, na watu wakaweza kuisikiliza, na hivyo waliweza kuhamasishwa kukutana siku ya Jumapili kwa ajili ya ibada. Yaani alitoa amri, sio mafundisho. Alitoa nini? Inapotoka amri kwa watu wanaokusikiliza wataitii amri. Si tunaelewana? Kwa Mungu anapotoa amri anataka sisi tutakaomtii tuifuate nini? Tuishike amri zake. Ndio watu walipofanya. Na ilipofika mwaka 34 334 AD, baraza likakaa sasa, ambao lilikuwa huko Laodikia, walitoa, anasema kwa amri ya kwanza kikanisa, watu waabudu siku ya Jumapili na ikiwezekana wasifanye kazi siku hiyo. Na si kanisa lingine, hili ni kanisa Katoliki linazungumziwa hapa. Ninazungumza hili kwa sababu gani? Upo ushahidi wa kutosha zaidi ya unavyofikiria, si wa kimaandishi, si wa kikauli na si wa kimatendo tu, wa kila unavyofikiria, ya kwamba kanisa Katoliki ndio mwasisi wa kwanza wa kubadilisha na kujaribu kufanya jaribio la kubadilisha utakatifu wa Sabato kwenda siku utakatifu wa siku kwenda siku ya kwanza ya juma. Na ndipo ilipofika mwaka 1538, mwaka wa kwanza kuanza kuhesabiwa miaka hiyo kama tunavyokumbuka, ambapo yanaanza mateso ya watakatifu wa Mungu. Anasema utawala wa kanisa kwa uovu. Kanisa Katoliki katika baraza lililoketi huko Oresia, huko wapi hapo mtasoma, lilitoa amri ngumu zaidi ya kwamba watu waweze kuacha kufanya shughuli zao zote siku ya namna gani? Kwa sio Biblia na si Mungu, ni kanisa Katoliki. Kwa nini? Ukiwa unasoma mfano katekisimu, nadhani katekisimu kubwa sura ile ya 233, ukurasa wa 233 katika katekisimu kubwa imejaribu kujibu maswali yafuatayo. Kuna maswali yanaulizwa kwamba swali la kwanza ni siku gani ndiyo Sabato? Inajibu yenyewe vyema tu kwamba Jumamosi ndiyo nini? Sabato. Lakini pia swali la pili, kwa nini tunasali Jumapili badala ya Jumamosi? Nataka nikupe vivid kidogo hapa. Inajibu tunasali Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa Katoliki lilihamisha utakatifu kutoka Jumamosi hadi Juma ngapi? Je, kanisa lina mamlaka ya kuhamisha utakatifu wa kile Mungu alichokitakasa? Jibu ni hapana. Na ukitaka kuamini hilo, katekisimu ndogo katika ukurasa wa 59 wa 56 kipengele cha 57 inathibitisha. Hiyo katekisimu ndogo ninayo hapa. Kama kuna mtu anaweza kusoma hii yenyewe, hii hapa imeandikwa katekisimu Katolikiwa, ninayo, ni ya kwangu, nilizawadiwa na mtu mmoja nikimhubiri juu ya Sabato. Akawiwa kabisa. Nilikuwa nikimwambia funua tu katekisimu. Tulijifunza Sabato kupitia katekisimu na akaelewa, na alikuwa katekista, akachukua katekisimu akanipa, nenda kwa wahubiri na Wakatoliki wengine wote waweze kufahamu. Ndio jibu alilonipa. Kwa hiyo ukisoma hapa katika ukurasa wa 56, nadhani tuweze kusoma, hebu jaribu kufunua hapo ukurasa wa 56 kipengele cha 57. Usome juu ya utakatifu wa Sabato kwamba katekisimu yenyewe hii ndogo kwanza inakiri juu ya siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Kwa hiyo siku ya saba ni Jumamosi. Na ndiyo maana inajijibu yenyewe kwamba kanisa ndio lilichukua mamlaka ya kuhamisha kuanzia katika msingi wa Mfalme Konstantino aliyoujenga katika tawala ya Rumi na kupelekea ufalme uliokuja kusimama ambao ulikuwa unasimamia misingi ya kipagani, maana tangu hapo awali waliabudu jua, na hivyo sasa kusimamisha utukufu huo ya kwamba watu waache. Na hapo ndio kampeni ya shetani ilipoanza rasmi kuingia kuwapotosha watu wa Mungu. Kwa hiyo badiliko na hili jaribio si la Mungu, bali jaribio hili au mabadiliko haya ni ya kibinadamu. Nasema kwa sauti nyingine ya kwamba ni ya kibinadamu kwa sababu sio sauti ya Mungu. Sikiliza, katekisimu ndogo inasemaje katika kipengele cha 7 cha 57.
Inasema hivi, Yesu Kristo alifufuka siku gani?
Sikiliza, katekisimu ndogo inajaribu kuzungumza juu ya ufufuo hapa. Yesu Kristo alifufuka siku gani? Ndiyo majibu.
Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma,
Yesu Kristo alifufuka siku ya kwanza ya namna gani?
Dominika ya Pasaka.
Inatosha. Kama alifufuka siku ya kwanza ya juma na inakiri, bado ndio maana inakwambia kanisa ndio lilichukua mamlaka.
Na sikiliza, sauti ya Mungu haitapingwa, maana Mungu mwenyewe amesema yeye si kigeugeu na agano lake la namna gani? Ni la milele kwa vizazi vyote, sio kwa baadhi. Kwa hiyo ukiamua wewe kuchagua kuisikia sauti ya mwanadamu utaifata, ila ukiamua kuchagua kusikiza sauti ya Mungu, Sabato ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi, na wote tunapaswa kufanya hivyo. Sikiliza, kuna nukuu hapa naomba nisome japo muda kwangu nasema unakwenda. Je, wale wanaosali Ijumaa, na unaweza ukajiuliza kwani tu useme Jumapili? Maana hata Ijumaa wanadai ni pumziko. Sio, unanielewa? Hiyo nikupe homework kasome, ningekufunulia Qur'ani vizuri na tukajifunza. Tena Qur'ani iko vizuri sana. Inafundisha fundisho kwa mapana yake. Lakini ni kwamba tu sikiliza hapa kuna kitu natamani kusema. Mwaka 1974 James O'Brien alijaribu kusema, alihitimisha vyema juu ya mambo yanayohusu siku ya ibada kwamba kwa kuwa Jumamosi siyo Jumapili imekaziwa katika Biblia. Anasema hatuoni ni jambo la kushangaza kwamba wasio Wakatoliki waabudu Jumapili badala ya Jumamosi. Yaani hawashangai kuona kwamba kuna watu sio Wakatoliki lakini wanaabudu siku gani? Jumapili. Yaani haioni kushangaa. Anasema ndio hakika, kwa sababu desturi ya kusali Jumapili inatokana na mamlaka ya kanisa Katoliki. Kwa wasio Wakatoliki wanaposali siku ya Jumapili, hiyo huwakumbusha mama yao walikofanya nini? Walikotoka. Anasema sawa sana mtoto aliyekimbia kwa ya kwamba hamtaki mama yake, huku amebeba picha ya nani? Ya mama yake, na akajificha, anaichukua, anakuwa anaitizama na kusema mama yangu ni wa namna gani? Kwa hiyo kundi lote linalosali Jumapili, aidha ni Wakatoliki sio Wakatoliki, ni wavunja Sabato takatifu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni fundisho la kweli la Biblia na ni la Mungu linalotakiwa kusikiwa na ulimwengu wote. Na wale ambao watasema ya kwamba sisi si Wakatoliki kwa hiyo hatuhusiki na utakatifu na uhalifu wa utakatifu wa Sabato, nasema ni sawa na mtu anayemkimbia mama yake huku kabeba picha ya mama yake, muda fulani anajificha na kuitizama na kusema mama yangu ni wa namna gani? Ni mzuri. Sasa umeshampa sifa mama yako, maana yake unakiri. Hakuna kitakachobadilika zaidi ya kwamba sisi ndio tubadilike kuifuata sauti ya Mungu na sio kuibadilisha sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema hayo, naweza nikasema ya kwamba kiini cha somo hili, naomba uhusianishe, nikwambie kitu ya kwamba kila atakayevunja Sabato amekosana na ufalme wa Mungu unaokaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokaa chonjo, tukae chonjo kwa kuitunza nini? Sabato takatifu. Sabato Jumamosi ndiyo hasa itakuwa jaribio kuu la kupima utii wetu kwa Mungu. Maana hiyo ndiyo kweli moja inayobishaniwa sana katika dunia hii, na jaribio hilo la mwisho litakapokuja juu ya wanadamu, ndipo mstari wa kuwabagua ulimwengu utakapofanya nini? Utakapochorwa. Kwa hiyo wito unasema katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 31, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyofanya nini? Mlivyosema. Sikiliza, wakati Musa anawatoa wana wa Israeli katika Misri, inafika mahala Farao anasema basi watoeni wana ninyi pamoja na wana wa Israeli, fanya nini? Tokeni, nendeni mkamtumikieni nani? Bwana kama mlivyo. Kwa hiyo mimi na wewe leo hii tutoke huko, na kila anayesikia sauti atoke huko katika kundi la kuivunja Sabato na aungane na watakatifu wa Mungu kuitunza Sabato, maana huko ndio kumtumikia Bwana na kumwabudu Bwana katika kweli yote impasayo na impendezayo. Bwana wabariki sana. Ikiwa nawe ni miongoni mwa watu wanaoamini ya kwamba Sabato ni siku takatifu, ni Jumamosi na ni siku ya Bwana, na unakubali kushika kama ishara takatifu itakayokuweka karibu na Kristo, ungana nami katika maombi ya jioni ya leo kwa kusimama. Uwe unatafakari wewe unafanya shughuli gani siku ya Sabato tofauti na ibada. Maana hayo ndiyo mambo ambayo yanatupotezea umuhimu wa Sabato takatifu mbele za nani? Na kwa kufanya hivyo tunapoteana na njia ya ufalme wa uzima. Fikiria tu mwenyewe, unalala sana, ndio ratiba yako ya kulala zaidi, au ndio ratiba yako nzuri ya Snapchat, au ndio ratiba yako ya kumtembelea sana rafiki yako, au ndio ratiba yako ya kwenda out? Mambo mengi yapo, si ndio?
Au ndio ratiba yako kwenda location? Yaani mambo yote haya inabidi tujiulize, tujifikirishe ya kwamba ni kipi tunakifanya kinachopoteza utakatifu wa Bwana, wa utakatifu wa siku ya Sabato ambao Bwana ameuweka. Kama yeye alistarehe, mimi nina shughuli gani za msingi za kumzidi Mungu ambaye alizifanya na anazozifanya na akaamua kustarehe siku ya Sabato? Mimi na shughuli gani zinazofikia uzito huo? Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu, asante kwa jinsi ambavyo umenena nasi. Tunashukuru kwa sababu umetukumbusha ikiwa tunatamani kuwa warisi wa ufalme wako, tunapaswa kuitunza Sabato takatifu ya siku ya saba, Jumamosi, na siyo Sabato bandia ya siku ya Jumapili au Ijumaa au siku nyingine. Yesu Kristo, ni pambano kubwa dhidi ya Sabato lililoko kati yetu sisi na ulimwengu mzima ambao tunaishi nao. Tunakusihi Yesu, peke yetu hatutaweza, tusaidie kuisimamia kweli yako, ili kila atakayetuona hakika na akili kwamba kweli hawa ni watunza Sabato. Lakini kukiri huko kutustahimiliza hata mbele zako kuwa warithi wa ufalme wako. Asante Yesu kwa kuwa unatupenda, tusaidie kuyaishi yale yote unayotufundisha kila siku, kuanzia habari za mafundisho ya uchumi, habari za mafundisho ya mahusiano, na hata katika hotuba ambazo tunakuwa tukizisikiliza kila siku. Bwana, tusiishie kusikiliza tu, bali tukawe watendaji ili tuweze kustahili kuurithi ufalme wako. Tunapotawanyika mahali hapa, tutaondoka kila mmoja wetu kushughulikia mambo yake. Tunakusihi Yesu, tutangulie na ukatufanyie wepesi zaidi, tuwezeshe kesho kuweza kushiriki mibaraka tukisikia sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Mungu awabariki sana.